Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala 'abdika wa mustafak wa rasulika wa mujtabak Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yawmin nalqak wa anta radin anna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah al-ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habib ar-Rahman wa sayyid al-akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu anayepasa kushukuriwa, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kwa kila lenye kumridhisha yeye tuweze kulifanya, na atuwezeshe kuwa mbali na kuepuka kila lenye kumkasirisha yeye tuweze kuliepuka na kuwa mbali nalo. Tukiendelea na silsila ya darasa yetu ya mambo matano ya dharura katika maisha ya mwanadamu, tulikomea kulizungumza jambo la tatu, nalo ni hifdhul aqli, kuhifadhi akili ya mwanadamu. Tulisema mwanadamu ahitaji katika maisha yake apate dini. Ikawa la kwanza katika mambo matano ya dharura ni hifdhud din, kuhifadhi na kulinda dini. Basi na dini huwezi kuwa na mwongozo katika maisha yako. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fakhalaqa fasawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Hivi mwanadamu adhania aachwe rebe tu? La yuslihu an-nasu fawdha la surata lahum wala surata lahum idha juhaluhum sadu. Rebe tuite rebe sisi, sio kama eleweka rebe, yani kuachiliwa, muachilio wa mnyama ende akalishe anapopataka, si atakwenda ataingia kwenye mashamba ya watu. Sasa haliingii akilini iwe Mungu ametuumba ametuleta hapa ardhini kisha akatuachilia, haya fanyeni mnavyotaka. Ni lazima kuna muongozo ambao ameuweka, alioueleza waziwazi akisema inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Lazima pana muongozo ameutoa akisema waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Likawa la kwanza ni hifdhu din. Pili tukazungumza ni hifdhu an-nafsi, kuhifadhi nafsi ya mtu, kuhifadhi nafsi kwa njia ya kupatikana ile nafsi na kulindwa maisha yake mtu, kuhifadhi nafsi isiingiwe na mafsada yoyote ya kuuliwa ama kukatwakatwa ama kumwagwa damu kwa njia moja ama nyingine. Tukaja kueleza la tatu, nao ni hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Na tukasema ya kuwa limewekwa la kulindwa akili ya mwanadamu ni la tatu baada ya hifdhul nafsi, kwa sababu akili ya mwanadamu ni pati katika nafsi yake, bal ndicho chombo cha umuhimu zaidi katika nafsi ya mwanadamu kuliko kiungo kingine chochote kilichoko katika mwili wake. Mwanadamu ikiwa hana akili, famathaluhum, mfano wao huwa ni kama mfano wa hayawani, ulaika kal an'ami bal hum adallu. Na tukaeleza ya kuwa limewekwa la kulinda akili ya mwanadamu liwe ni la tatu katika adharuriyati alkhams, kwa sababu akili ndicho chombo cha idrak, kuweza kutambua. Pasi na akili huwezi ukamtambua kwamba huyu mbabako wala huyu mamako. Pasi na akili huwezi ukamtambua kwamba huyu ni mtoto wako. Pasi na akili huwezi kutambua chochote kitakachokuwa. Na ndiyo pale unapoona mtu ambaye amekosa akili aweza kutembea hata uchi pasi na kuvaa nguo. Kwa sababu nini? Kwa sababu hana akili. Limewekwa la hifdhul aqli liwe ni moja kati ya mambo matano ya dharura, na likawekwa ni la tatu katika mpangilio wake, kwa sababu katika hifdhul aqli, kuhifadhi akili, ndiyo manatu taklifi tashri'i alislami, ndipo sehemu ya kukalifishwa kwa sharia ya Kiislamu. Mtu ambaye hana akili rufi anhu alqalam, na ndio kaambiwa swala, saumu, mambo mengine yote katika dini mtu hayampasi, bimaana hayawi ni lazima kwake yeye kuyafanya, ila awe ni balighun nini aqil, awe balighi kisha mwenye nini, mwenye akili. Na mengine mengi ambayo tuliafikiwa kuyazungumza wakati tulipokuwa tulizungumza la hifdhul aqli kama jambo la tatu katika maisha, katika dharura, mambo ya dharura matano anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake. Leo tutaingia katika kulizungumza jambo la nne insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atuafikie. Jambo la nne ni hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi. Na katika hili jambo la nne, ulama wengine utawapata hawazungumzi hifdhu nasli, wazungumza hifdhul irdhi, kuhifadhi heshima. Na ndio wengine wakachukua msimamo ya kwamba la, adharuriyat si khams, ni sita: hifdhu din wa hifdhu an-nafsi wa hifdhu al-aqli wa hifdhu an-nasli wa hifdhu al-irdhi wa hifdhu al-mal. Wakatofautisha baina ya hifdhu an-nasli na hifdhu al-irdhi, wakafanya ni vitu viwili tofauti, kuhifadhi kizazi na kuhifadhi heshima, wakafanya ni mambo mawili tofauti. Lakini wengi wao wameweka hili likawa ni jambo moja, hifdhu nasli ndio hifdhu al-irdhi na hifdhu al-irdhi ndio hifdhu nasli. Kuhifadhi heshima ya mtu ndio kuhifadhi kizazi, na kuhifadhi kizazi ndio kuhifadhi heshima ya mtu. Yale ambayo yaingia katika kuhifadhi kizazi ndio yaingia katika kuhifadhi na kulinda heshima ya mtu. Yale ambayo yaingia katika kuharibu kizazi ndio yale ambayo yaingia katika kuharibu heshima ya mtu na kuikosea. Kwa hivyo Tutaondoka na msimamo ya kuwa hifdhu nasli na hifdhu al-ardhi tuweke sehemu moja, ya kuwa ni jambo la nne kati ya mambo matano ya dharura anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake. Nini hifdhu nasli? Nini hifdhu al-ardhi? Nini kuhifadhi kizazi? Nini kuhifadhi heshima? Nadhani liko wazi wakati tukisema kwamba tulinde kizazi na tulinde heshima, ni kwa pande zote mbili ya masalih ambayo kwamba yako katika kulinda na kuhifadhi kizazi yapatikane, ndio maana yake, na kuepusha ile mafasid ambayo yatasababisha kizazi kisipatikane wala heshima isisimame ya mtu, kuepusha, ndio maana ya hifdhu nasli ama hifdhu al-ird. Bimaana kuhifadhi kizazi ama kuhifadhi heshima ni kuifanyia heshima ya mwanadamu na kizazi chake kila jambo ambalo litakuwa ni sababu ya nasli kupatikana na kuendelea, kwa sababu Uislamu wachunga na umepatia kipaumbele na mbegu ya mwanadamu iweze kuendelea isikatike. Uislamu ukakataza na ukafunga milango ya jambo lolote ambalo litakuwa ni kuvunja heshima ya huyu mwanadamu na kukata kizazi chake kisiendelee, ikafunga milango hiyo. Kukawekwa katika Uislamu suala zima la an-nikah, kwa sababu nau ya jinsi ya insan ipate kuendelea kwa njia ambayo itakuwa ni ya heshima na ya adabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea suala zima la nikah. Kwa hivyo panapozungumzwa suala la nikah ndani ya Uislamu, ujue kwa zungumzwa moja kati ya mambo ambayo yamewekwa katika Uislamu kulinda na kuendeleza heshima na kizazi cha mwanadamu katika maisha yake. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha. Pepo alopatiwa baba yetu Adam haikuwa tamu, pamoja na starehe zote hizi ambazo Mwenyezi Mungu amemzungumzia. Ndani ya pepo hutoshikwa na njaa wala hutotembea uchi. Innaka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha, hutoshikwa na kiu wala hutopigwa na jua ndani ya pepo. Lakini haikuwa na utulivu mpaka alipoambiwa uskun anta wa zawjukal janna, alipoumbiwa mke katika pepo. Kwa nini aumbiwe mke? Kwa sababu kizazi cha Adam kama mtu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu kuendeleza nau ya jinsi ya binadamu, hangeliweza yeye kama yeye kuweza kulifanya hilo ila apate nani? Mwendani wake. Na ndio akaumbiwa Asayida Hawa, ndio mwanzo wa kizazi cha mwanadamu kuweza kupatikana. Hifdhu nasli kwa masala ya kupatikana kizazi kwa kupitia katika ndoa, tuelewe ya kwamba ndoa yenyewe ni sababu, si musabbib. Ndoa yenyewe nini? Ni sababu ya kuhifadhi kizazi cha mwanadamu kisikatike katika ardhi hii. Lakini tukija katika uhakika wa mambo, anayeendeleza kizazi hiko ni nani? Ni Allahu jalla jalaluhu. Wa min ayatihi, miongoni mwa utendakazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hiyo mwanzo. Kisha katika utendakazi wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Mwenyezi Mungu humpatia katika wanandoa anayemtaka akamruzuku watoto wa kiume watukuu, wengine akawaruzuku watoto wa kike watukuu. Wewe wafanye bidii upate, lakini ukija ukizaa umepata. Si ndoa yako ni sababu ya kuhifadhi na kulinda heshima ya huyu mwanadamu na kizazi chake kipate kuendelea, lakini haiko katika mikono yako. Nadhani tuelewana mpaka hapo. Tayib, Uislamu ukafunga mlango ambao waweza kupatikana ndani yake kuendeleza nasli, kizazi cha mwanadamu na sampuli ya mbegu yake ipatikane, lakini kwa njia ambayo itakuwa ya kushikiwa pua, njia ya haramu. Siku la uwezekano mwanamume na mwanamke wakapambana, sio wakafanya kitendo na mimba ikashika na kukazaliwa mtu, ile ni nasli imepatikana, lakini nao heshima ndani yake. Nadhani hata yule ambaye amezaliwa katika njia hiyo, kule kujua kwamba mimi nimezaliwa katika njia hiyo, sikosea kosea adabu, sababu si makosa yake yule, lakini kule kujua kwamba mimi ni katika njia ile, si njia hii ya halali, kidogo huwa kuna nini, kuna hisia fulani ambayo yaja ndani ya nafsi yake ya kujiona kwamba ana upungufu fulani katika maisha yake, kwa sababu ile heshima ya uwana halali ya mtoto ndani ya ndoa haikupatikana. Imepatikana pengine itafutiwe lugha ambayo itakuwa kidogo sahali, ataitwa mtoto wa nje ya, lakini nenda ukatolee neno ambalo kwamba silo ndilo la mtoto wa nje ya ndoa, lakini lenyewe haswa aitwaje? Ha? Mwana, sikia, mwana haramu. Heshima. Na ndio ukitaka kumvunja mtu unasema niondokee hapo mwana haramu wewe, sio? Uislamu ulipoona kwamba hii ni njia ambayo itakuwa hata kama italeta nasi, hata kama italeta nini kizazi, lakini karama na heshima ya mwanadamu itakuwa imevunjika, funga huno mlango, msiukurubie kabisa. Mwenyezi Mungu akasema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Kwa hivyo ndani ya Uislamu hakuna come to stay, njoo tuishi tuzaane, kisha tukishibana twende msikitini tukatangaze ndoa. La, katika Uislamu yule hufai kumpelekea mkono wala hamufai kutangamana illa bishahidi ya adlin wa ijabin wa qabul, pamoja na kupatikana wali ndani yake ambaye ametoa idhini, ndio kupatikana hifdhun nasli na hifdhul ardhi. Kupatikana katika jambo hili la nne kuhifadhi na kulinda kizazi cha mwanadamu pamoja na heshima yake, ili kizazi cha mwanadamu kiendelee. Na katakata kwa sababu ni mengi. Ili kizazi cha mwanadamu kiendelee kwa njia ya heshima na adabu, kukakatazwa katika Uislamu wewe kama mwanamume kujifananisha na nani? Na mwanamke, kwa sababu wewe umebeba mbegu na majukumu ya kuendeleza kizazi hiki. Utakapokuwa wewe wataka kuna ule upande mwingine, atakayeendeleza jukumu hili ni nani? Uislamu ukakataza mwanamke kujitia katika gurupu la nani? La wanaume, kujifananisha na mwanamume. Iwe wewe mume wataka kujifananisha na mke, uende ukatafute mume mwenzako ndio atangamane na wewe. Kuna hifdhu nasli kweli hapo? Chiko kizazi kitaendelea kweli? Mwanamume ambebesha mwanamume mwenzake mbegu ya mwanadamu ambayo kwamba itaendelea katika dunia hii? Hakuna. Ndio sio? Uislamu ukaharamisha bilkullia tendo zima la liwat.
Ilipokuwa haiwezekani mwanamke na mwanamke kuendeleza kizazi cha mwanadamu na kuleta mbegu hii katika ardhi hii, Uislamu ukaondosha suala zima la asihaq, la usago, tendo la mwanamke na mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu katika mambo anayoyahitaji mwanadamu katika maisha, hapa tuzungumze Uislamu katika mambo anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake ya dharura ni kuendeleza kizazi na sampuli hii mbegu ya binadamu ipatikane katika ardhi hii. Sasa tutakapokuwa tumeipigia debe LGBTQ+ kwamba ipitishwe ni sawa, ni halali, mtu afanye vile anavyotaka, watu wote wanaume waamue kuwa wanawake, kwa tangamano lina tangamano baina ya mwanamume na mwanamume, na mwanamke nao waamue kivyao kwamba tangamano liwe mwanamke na mwanamke. Huoni kwamba huu mwanadamu itakuwa tumemnyima sisi katika maisha yake jambo moja la dharura ambalo alihitaji katika maisha yake? Na itakapokuwa tumemnyima mwanadamu jambo hilo la dharura katika maisha yake analolihitaji, kuna kumkosea zaidi na kuvunja zaidi haki za kibinadamu kama hilo? Hakuna zaidi ya hilo. Kwa hivyo tunapozungumza ya kwamba ni kulinda haki za ubinadamu, tuelewe kuwa inapopitishwa LGBTQ+ ni moja katika mambo ambayo yavunja na yaondosha haki za kibinadamu, kwa sababu linalotakiwa hapa ni huyu mwanadamu apate hifdhu nasli wal ird, kuhifadhi na kulinda kizazi chake na heshima yake. Wewe umemiliki maekari na maekari, umemiliki magorofa na magorofa, umemiliki tharawat, mali sampuli mbalimbali. Raha yako wewe ni ujue kwamba nyuma yangu hakuna mtu akuja kunirithi haya mali, ndio raha yako. Hebu tuzungumze jamani, tusidanganyane shekhi. Yaani mtu ajivunia bana, mimi alhamdulillah bwana na maekari na maekari na mali magorofa na magorofa, na alhamdulillah nashukuru Mungu bwana, najivunia kwamba sina mtu wa kunirithi hizi. Kwani vile kilini? Bal miongoni mwa kuharamishwa kurithiwa kwa mitume alayhi musalam ni wasiwe na fikra katika maisha yao ya kutafuta nini? Dunia. Kwa sababu ikiwa sisi tumeharamishiwa hakuna kurithiwa, bado nahnu ma'ashara al-anbiya'i la nurathu, sisi manabii haturithiwi, ma taraknahu sadaqa. Kweli mtume atakuwa na mbio ya kutafuta maekari na majumba na nini na nini? Kazi yake da'wa ila Allah, kuongoza watu, kwa sababu yeye hana mtu wa kumrithi huku nyuma. Bal ilipokuwa mirathu al-anbiya ni ilmu na da'wa, manabii ambao walisonga katika umri na ikawa bado hawajapata nasli, walinyenyekea mno kwa Mungu. Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Sayyidina Zakaria wakati alipokuwa akinyenyekea, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Walikuwa wakinyenyekea wapate kizazi ambacho kitaweza kuendeleza risala yao na da'wa yao, kwa sababu heshima na dharura anayohitaji mwanadamu pale alipo katika maisha yake ni kwamba zile hatamu za uongozi alizozishika Ahitaji mtu wa kumwachia mikoba kama ile. Sasa iwapo tumekwenda tumehalalisha mwanamume aende kamparage mwanamume mwenzake, tumehalalisha mwanamke aende kaishi na mwanamke mwenzake, nyinyi hiyo sehemu mlio hata huna uchafu wenu mnautaka kiakili kucheza shere kama vile walivyokuwa hawamo katika maisha ya dunia kama hili, Kiakili huna uchafu wenu pia nyinyi hamuhitaji kizazi cha kuendeleza. Ikiwa mtahitaji kizazi cha kuendeleza, ina maana hilo mnalolifanya la makosa, liacheni. Manake haiwezekani iwe katika hilo mtahitaji kizazi cha kuendeleza uchafu hono, kisha mubakie katika hilo hilo la mbegu moja kufanya starehe moja. Hapana. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fakhalaqa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Kwa hivyo katika njia ya kuhifadhi kizazi na kulinda heshima ya binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndoa za jinsia moja kwa sehemu zake zote ikaharamisha, bal kukatoka ni laana, wacha kutangamana ukajaribu kujifananisha tu, hataki maskhara. Kuna wengine watengeza comedy, sio anaitengeza comedy, wacha yule anayefanya uhakika, anaitengeza comedy, vichekesho vya kuiga upande mwingine ambao si jinsia yake. Mwanamke akawa ajiigiza yeye mwanamume dume, ama mwanamume akafanya maigizo ya kwamba yeye nani ni mwanamke. Mtume Muhammad asema la'ana Allahu almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa wa la'ana Allahu almutashabbihati min an-nisa'i bir-rijali. Wale wanaojifananisha katika wanaume wakajifananisha na nani? Na wanawake, Mwenyezi Mungu amewalaani, na wanawake ambao watakuwa wajifananisha na wanaume Mwenyezi Mungu amewalaani. Hasa hiyo ni tamthili peke yake, ni kujipretend. Hujataka ule uhakika wa kufika katika hadi sasa umeamua rasmi kwamba wewe dume lakini ni mke, wewe ni mke lakini dume. Hujafikia katika maksada. Je, ukafika huko mpaka kwenda kufanya surgery, kutaka kutoa haswa zile athari za kiume kwako wewe izibakie ni athari za kike. Kwa hivyo moja katika kuvunja heshima ya mwanadamu na kukata kuliondosha hili suala la dharura analolihitaji mwanadamu katika maisha yake ya kuhifadhi kizazi na heshima yake ni kuweka suala zima la LGBTQ+. Yafaa watetezi za haki za kibinadamu wasimame waseme suala hili la LGBTQ+ ni moja katika mambo ambayo yamvunjia mwanadamu heshima yake na yamkosesha haki zake, kwa sababu moja katika haki za binadamu anazozihitaji katika maisha yake ni kulinda kizazi chake na kuhifadhi heshima yake. Linapofaulu hili kuendelea, ina maana mwanadamu huyu hili la dharura la kuhifadhi kizazi chake kiendelee kwa njia ya heshima na adabu litakosekana. La kuhifadhi kizazi na kulinda heshima ya kizazi lilipokuwa ni la suala kubwa sana la umuhimu sana, wao hujaona watu watoa mamilioni wakaenda kutizama kuna tatizo gani, mbona mpaka leo hawajapata mtoto katika ndoa yao. Kwa nini mimi nisipendi pesa zangu? Sinafanya kitendo bwana, hii ni kazi ya Mungu, itakuwa haikuwa. Si Mungu mwenyewe ameniambia katika Qur'an, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Si Mungu mwenyewe ameniambia kwamba yeye ndio huruzuku watoto wa kiume watupu, ndiye ndio huruzuku watoto wa kiume watupu, ama yeye ndio hutanganya akamix baina, ama yeye ndio humfanya wanandoa akafanya ni tasa hazai. Ya nini mimi kwenda kumtafuta daktari, kutoa pesa kwa nini? Kwa sababu ni suala la dharura analolihitaji mwanadamu katika maisha yake.
Kwa kuwa ni suala la dharura analolihitaji mwanadamu katika maisha yake, na dini imeniambia tadawu ya ibadallah, wacha nifanye bidii nifike sehemu daktari ananiambia hapa hakuna sababu yoyote, ni Mungu tu ndiye hajataka. Ama daktari anithibitishia kwamba wewe bwana, kulingana na sperms zako zile jinsi ambazo kwamba mbegu ambazo kwamba zahitaji zipatikane katika sperms zako zitengeze mtoto, zina spidi zaidi ama zimoto zaidi, haziwezi kutengeza mtoto kulingana na damu yako na huyu uliye. Sasa mpaka kufika katika maksada hayo, nini hapa kuna kitu gani chatafutwa hapa? Chataka kuthibitisha ya kwamba moja katika masala ya dharura anayohitaji mwanadamu katika maisha yake ni hifdhu nasli wal ird, ni kuhifadhi, kulinda kizazi cha mwanadamu na heshima yake. Bil munasaba, tarehe 20 jana Ramadhani, tuikumbuka nini? Fathu Makka, kukombolewa kwa mji wa Makka. Nadhani utakubaliana na mimi nikikwambia kwamba ma kana fathu Makka, haikuwa fathu Makka kupatikana kwake ila ni ilipokuwa heshima na kizazi cha mwanadamu kimeamua kufanyaje? Kuangamizwa. Mosi, utakubaliana na mimi nikwambia haikuwa fathu Makka, kukombolewa mji wa Makka na kusimamishwa katika tarehe suala hilo zima, ila ni Bwana Mtume Muhammad kutaka kuthibitisha kwamba kulinda na kuhifadhi kizazi na heshima ya mwanadamu ni suala la dharura. Na sehemu zote mbili nitawapatia mfano. Fathu Makka ilipatikana tarehe 20 Ramadhani. Kama leo 21 tayari Makka ishakombolewa. Ilikuwa ni katika mwaka wa 8 toka Bwana Mtume Muhammad alipohama kutoka Makka kwenda wapi? Kwenda Madina. Ilipofika mwaka wa 6 Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliamua kutoka yeye na masahaba kwenda kufanya amali ya umra. Alipofika sehemu inayoitwa Hudaybia, walikingiwizwa na Makuraishi, wakamwambia la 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 la, masala ya kuingia Makka hakuna bwana, rudini msiingie mwaka hunu. Kwa nini wawakataze? Kwa sababu wao waliwatoa ndani ya mji wa Makka, si kwa masala ya amani, ni kwa masala ya vita. Leo ionekane huyu bwana ameingia sehemu waliotolewa wanajeshi wamekwenda kufanya amali ya umra, tena amani, hakuna vita vyovyote. Kisaikolojia litakuwa ni pigo kwa Makuraishi, wataweza kukosa wengi na wengi wataingia fi dini llahi afwaja. Kulikataza hilo lisipatikane, Muhammad mwaka huu usiingie, tufanye mkataba kati yetu sisi na wewe. Akaja Suhail ibn Amr, Sayyidina Suhail kabla hajaingia katika Uislamu, kama mwakilishi wa Makuraishi kuja kufanya mkataba na Bwana Mtume Muhammad. Kaandikwa mkataba mzito, lakini kwa mwenye uono wa ndani na ambaye aliweza kumiliki hamasa zake pasina kumlaumu aliyekuwa na hamasa katika kuupinga na kukataa mkataba kama ule ambao Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiukubali, ataona yote yaja katika dharuriyat al-khams. Aandika Ali, bismillahir rahmanir rahim. Sayyidina Ali ndo alikuwa katibu wa sulhu hiyo. Kaandika bismillahir rahmanir rahim. Suhaila mambo ya Muhammad, sisi ar-Rahman ar-Rahim hatujui, andika bismika Allahumma, sisi ndo tunajua. Ali futa, kafuta. Haandika hadha min Muhammad Rasulillah, hadha ma salaha alayhi Muhammadur Rasulullah Suhail ibn Amr. Haya yatakayoandikwa hapa ndio ambao wamesikizana nayo Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu aliosikizana na nani? Na Suhail ibn Amr. Suhail amwambia Muhammad, ikiwa mimi nitakubali kwamba wewe ni Rasulullah, tuafikiane katika mkataba huu, haina haja ya kuandika chochote huko mbele sisi. Lakini mpaka sisi kuja kuandika huu mkataba ni kwamba sisi hatujakubali kwamba wewe ni Rasulullah. Futa Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah, ndivyo tunavyokujua wewe.
Ali futa, sifuti. Futa baba, sifuti. Mtume mimi nakuamrisha futa, ndio wewe ni mtume, sifuti Rasulullah. Kwa sababu hapa hutizamwa Saidina Umar peke yake tu. Saidina Umar hum mkataba aliupiga kelele, ya Rasulullah, liman uti daniyata fi dinina, mbona sisi tuleta uduni na unyonge katika dini yetu ya Rasulullah, mbona wakubali mambo kama haya? Sema ona Umar hata alikuwa hana heshima na Mtume Muhammad. Haya, na Saidina Ali naye mtasemaje? Alikosa akili? Mtume mbefuta mbe sifuti. Wote wawili ni ghaira ya nini? Ghaira ya dini, sio? Ba, kwa nini ukakubali hili wewe? Kwa pale wewe mtoto humkosa heshima babako? Ha? La. Singine jamani, taka hizi akili zitulie. Almuhim, hatuko kuzungumza kwamba ni makosa Saidina Ali kukataa, ni makosa Saidina Umar kupiga kelele, hatuko huko. Sisi tunataka kuthibitisha na kutoa mfano kwamba Fathu Makka iliyopatikana mwaka wa 8 tunaoizungumza mwaka wa 6 leo katika Sulhul Hudaybiyah, kabla ya kufika mwaka wa 8, haikusimama Fathu Makka ila kuthibitisha moja kati ya dharura, mambo ya dharura matano yanayohitaji mwanadamu katika maisha yake, nao ni hifdhul nasli na hifdhul irdhi. Kwa sababu katika mkataba kuliandikwa hakuna vita kwa muda wa miaka 10. Hakuna vita. Kinachoangamiza kizazi cha mwanadamu mojawapo si ni vita. Tayib, kukakaliwa walioingia chini ya dhamana ya Makuraishi na walioingia chini ya dhamana ya Waislamu Saidina Rasulullah, wote watakuwa ule mkataba wa husu. Wakatoka waliokuwa wako chini ya dhamana ya Makuraishi, wakaenda wakawashambulia wale, wakawaua. Akaenda akaambiwa bwana Mtume Muhammad. Mtume akasema tutalipa, madamu ni kizazi kimeangamizwa na heshima imevundwa ya mkataba tuliouweka sisi kama sisi wanadamu kukubaliana. Leo wamekosa heshima, wamekosa kuvunda, lazima tutalipa hili. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminin. Ndio kupatikana fathu Makka mwaka wa 8 tarehe 20, Mtume Muhammad aingia katika mji wa Makka kwenda kuukomboa mji wa Makka kwa utisho muazzazan mukarraman, kwa pande zake zote mji kama ule, upande wa juu, upande wa katikati, upande wa chini. Makuraishi wakitizama waona upande huu jeshi la miminika, wakitizama upande huu waona jeshi la miminika, wakitizama upande wa juu waona jeshi la miminika. Hatuna pa kuelekea, Makka imezungukwa. Sababu nini? Heshima na kizazi cha mwanadamu nyinyi mliamua kukiangamiza. Ma kana fathu Makka illa, haikuwa fathu Makka isipokuwa ni kuhifadhi na kulinda heshima na kizazi cha mwanadamu, kuonesha ya kuwa hata kama utakosewa makosa gani, lakini panapokuwa pana uwezekano wa kulinda heshima na kusamehe na kuhifadhi kile kizazi na kuweza kuwavuta katika usawa, lifanye. Mtume ameingia katika mji wa Makka ni muazzaz mukarram, wa Quraish mutati'u ru'us, Maquraish wameinamisha vichwa vyao, asimama kwa kifua kipana, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, leo nyinyi mwadhania mimi nitawafanya nini? Qalu akhun karim wa ibn akhin karim, wewe ni ndugu mtukufu, si munitoa mimi hapa hapa ndipo nilipozaliwa bwana, Makka ni yangu, ndipo pahala nilipozaliwa, ndipo pahala nilipoinukia, si nyinyi mniulia watu wangu hapa. Ama mtume hakushuhudia Sayyida Sumaya mamake Sayyidina Ammar akiuliwa? Hakumuona Sayyidina Ammar babake Yasir namna alivyokuwa akiteswa mpaka kauliwa? Hakumuona Sayyidina Ammar mtoto wao alivyokuwa akiteswa?
Mbona aenda kuambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini enyi jamaa ya Yasir, maagizo yenu mpeponi. Mtume hakumuona Saidina Bilal akiteswa ndani ya mji wa Makka? Machungu yale yachanganye kwa hijra ya kwanza kuwatoa watu wake wende Habasha, Ethiopia, kwa Najashi, mpaka Makureshi kwenda kuwafuata kule kuwafanya vitimbi. Awatoe watu wake ndani ya mji wa Makka awapeleke Madina ugenini, yeye mwenyewe aende asafiri wakiwa watu wawili peke yao, waende wakaingia katika pango. Mateso gani haya? Hebu tuzungumze ule usawa. Ingelikuwa mimi na wewe tumeingia na tumepata ushindi na wale waliotufanyia yale wako pale, tungelifanyaje? Hapa wataka kutolewa picha ya kwamba Uislamu unapotawala sehemu si maangamivu kwa wasokuwa Waislamu. Uislamu unapotawala sehemu ndio mwanzo na chanzo cha kila binadamu, awe Muislamu awe si Muislamu, kuweza kupata haki yake. Lakini Mtume kutaka kuthibitisha ya kwamba moja katika mambo matano ya dharura anayohitaji mwanadamu katika maisha yake ni heshima yake ilindwe na kizazi chake kihifadhiwe, aambie Rasulullah, la tathriba alaykum alyawm, hamuna makosa. Mimi nitawaambia kama Yusuf alivyoambia ndugu zake, la tathriba idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyinyi mko huru. Kwa hivyo miongoni mwa mambo matano ya dharura anayohitaji mwanadamu katika maisha yake ni hifdhu nasli wal ird, ni kuhifadhi heshima na kizazi chake kikamilifu mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya machache katika bahari hii yenye uketo mkubwa, Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wal 'afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.